Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Gani na haujambo wewe mwanafamilia wa The Judges Media, karibu katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha usalama barabarani, tukizungumzia masuala kede kede ambayo yanahusiana na usalama barabarani, lakini vile vile tukizungumzia masuala ya udereva bora. Mimi naitwa Official Ismalis wa Mama, na kama ilivyo ada unavyoona hapa nipo na watu mbalimbali ambao wameweza kutembelea studio za The Judges Media. Hapa kuna mmiliki wa shule ya udereva, lakini vile vile nipo na mwalimu ambaye anafundisha shule ya udereva ya New Vision, lakini vile vile nipo na mwanafunzi ambaye anatokea shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School. Karibu ndugu mmiliki uweze kujitambulisha.
Asante sana sana ndugu mtangazaji. Jina langu ni Teacher Bigi au unaweza ukaita Jonas Bigae Mhati, ni mmiliki wa shule ya udereva bora kabisa ya New Vision VTC Driving School. Asante sana.
Karibu mwalimu.
Asante. Mimi ni mwalimu naitwa Mwalimu Sadiki Jacobo, ni mwalimu wa shule ya New Vision Driving School.
Karibu mwanafunzi.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Carolina William, ni mwanafunzi katika chuo cha udereva New Vision VTC Driving School.
Mtazamaji wa The Judges Media, umeona umeweza kujitambulisha hapo wenyewe, lakini mada ambayo siku ya leo ambayo tunaizungumzia ndani ni inahusu ni kwamba matumizi ya mashine za kisasa katika mafunzo ya udereva Tanzania. Hiyo ndio mada ambayo tunajadili leo ndani. Nitaanza kabisa kuzungumza na mmiliki wa shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu katika studio za The Judges Media.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Wewe ni mmiliki wa shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School. Na leo mada ambayo tunazungumzia ni matumizi ya mashine za kisasa katika mafunzo ya udereva hapa Tanzania. Unaweza ukatuambia kwamba utaratibu upoje katika kutoa mafunzo ya udereva kwa hapa Tanzania?
Asante sana. Kwanza hapa Tanzania shule zote za udereva tumekuwa tukitoa mafunzo ya udereva kwa utaratibu ufuatao. Tunampokea mwanafunzi, alafu tukishampokea mwanafunzi maana yake tunampeleka kwenye kiwanja anapoanza. Tukishamfundisha, akishalijua gari lake, then tunampeleka kwenye kiwanja. Fundisha pale kiwanjani, then baadaye tunapeleka barabarani. Huo ndio utaratibu ambao umekuwepo siku zote. Asante sana.
Na sasa hivi tunaona kwamba shule bora kabisa udereva wanatumia mashine za kisasa ambazo zinaitwa SEDIRO. Na mada ambayo tunazungumzia siku hii ya leo ni matumizi ya mashine za kisasa katika kutoa mafunzo ya udereva kwa hapa kwetu Tanzania. Na je, hizo mashine za kisasa ambazo nyinyi New Vision VTC mnazo zinaitwaje?
Asante. Hizo mashine tunazotumia sisi kufundishia za kisasa kabisa zinaitwa SEDIRO. Maana yake ni self driving instructor in a room. Maana yake ile mashine inakuwa kwenye chumba. Sasa huyu mwanafunzi ambaye tumemwandikisha, then tunamfundisha kulijua gari lake, halafu baadaye tunamwanzisha kwenye ile mashine. Manake akiwa kwenye ile mashine anaweza kufanya mazoezi yote sawa na anavyofanya tu barabarani. Kishatoka pale tunampeleka barabarani tayari kwa kuliendesha gari vizuri kabisa.
Kwako wewe mwalimu, unaweza ukatuambia kwamba ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unakumbana nazo pale ambapo kabla hizi mashine hazijaja katika shule yako ya udereva?
Asante ndugu mtangazaji wa Judges Media. Changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo kabla hatujaanza mfumo wa mashine, naweza nikasema kwamba zilikuwa nyingi sana. Changamoto ya kwanza, ulikuwa unakutana na mwanafunzi ambaye hajawahi kuendesha gari. Yaani namaanisha kwamba hajawahi hata ile kujaribu kukaa seat ya kuwa dereva. Kwa hiyo kitendo cha kumpokea mwanafunzi na kumpeleka kwenye gari ili akalie ile siti tu ya dereva, ambapo mbele yake anakutana na steering ya gari, akimaanisha kwamba yeye ndio atakuwa kiongozi sasa wa kuweza kuliendesha hilo gari. Kitu cha kwanza alikuwa anapata hofu, anakuwa na wasiwasi, anaogopa, hawezi kuamini kwamba yeye anaweza kulifanya gari litembee. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni yeye na mwalimu. Wanafunzi wetu asilimia kubwa wana hali ya kuogopa. Yaani mwalimu mwenyewe tu ana hali ya kuogopa, mwanafunzi ana hali ya kuogopa mwalimu.
Lakini bado mwanafunzi ana hali ya kuogopa matumizi ya barabara. Lakini bado mwanafunzi ana hali ya kuogopa watumia barabara wengine. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa.
Lakini vile vile kabla za hizi mashine sasa kuja katika shule yako ya udereva, mlikuwa mnatumia njia gani kuweza kuwafundishia wanafunzi?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi tulikuwa tunampokea mwanafunzi. Mwanafunzi alikuwa anakuja kama mteja, anakuja pale ofisini, anakutana na dada, anampokea, anamsajili. Akishamsajili sasa, basi anaelekezwa kwa mwalimu. Mimi ananikuta pale kwenye gari, nampokea. Kitu cha kwanza lazima nijitambulishe kwake, mimi kama mwalimu wake, lakini pia na yeye nitamuomba ajitambulishe kwa majina yake. Baada ya kuwa amejitambulisha sasa, nitaanza kumtambulisha chombo chenyewe kwamba hii ni gari, una haki ya kuendesha gari kama Mtanzania. Naomba niseme tu kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuendesha gari pale itakapokuwa imefika hatua yake. Utamfundisha sasa kwamba hiki ni nini, kazi yake ni nini, hii ni accelerator, hii ni breki, hii ni clutch, kingine na kingine na kingine na kingine tena. Kila kinachoonekana pale kwenye gari utamuonesha, utamuelekeza na kazi yake. Baada ya hapo sasa ndipo sasa utaweza kumwambia sasa ukae vizuri ili kwamba kwa ajili ya kuliendesha gari. Sasa mazingira ambayo yalikuwa ni rafiki sana, asilimia kubwa huwa tulikuwa tunaenda kiwanjani. Kiwanjani kwa nini kiwanjani? Kwa sababu pale kiwanjani unakuta unakuwa na nafasi nzuri sana ya kutosha ambayo haina mfereji wa kusema unaweza ukadumbukia mle, ambayo haina labda magogo, miti, nyumba na vitu vingine ambavyo ni rahisi kugonga, kwa sababu ni uwanja, panakuwa pako wazi. Kwa hiyo unaanza sasa kumwelekeza taratibu, unakanyaga breki, unakanyaga clutch, anaanza kuwasha gari, unamwelekeza jinsi ya kubalance clutch ili gari mpaka inapoanza kuondoka. Kwa hiyo wakati huo sasa ana pressure za kutosha kabisa. Lakini mwalimu naye anakuwa ana pressure kiasi fulani, kwa sababu anakuwa yupo makini ili asiweze kutoka nje na ule uwanja, kwa sababu ukitoka nje ya uwanja sasa unakutana na vitu vingine ambavyo vinapatikana pembeni ya uwanja.
Na Mwalimu Sadiki, unaweza kutuambia kwamba mwanafunzi alikuwa anachukua ni muda gani mpaka kuweza kulifahamu gari?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sasa kwa kweli kusema kweli alikuwa anachukua muda mrefu sana, muda mrefu sana. Hata alikuwa anaweza kujifunza hata muda wa wiki 3 ndo kwanza yani anaanza kupata picha picha, alafu baada ya hapo anamaliza wiki ya 4, yani inamaanisha mwezi mzima ndo anaanza kupata idea ya kuweza kutaka kuendesha gari.
Na baada ya kuja sasa kwa hizi mashine za kisasa katika shule yako ya udereva, mwanafunzi vile vile anachukua muda gani kuweza kulifahamu gari?
Asante sana. Kwa kweli sasa hivi kwanza ni raha sana. Baada ya kuwa tumepata mashine, naweza nikasema ni raha sana. Kwa sababu sasa hivi unakutana na mwanafunzi ambaye kwanza anajua clutch ni nini kabla hajakanyaga kwenye gari lenyewe. Breki ni nini na kazi yake, accelerator, indicator na mambo mengine. Unaona? Kwa hiyo sasa yani kitendo cha kumpokea kwenye gari tayari ameshajua kwamba hiki ni nini kini. Hata kwa mwanafunzi ukimuuliza, karibu kwenye gari anakuambia asante, hii ni nini kwenye pedo zile tatu au mbili kama ni gari ya automatic, unamuuliza hiki ni kitu gani? Nakumbuka wakati ambapo tulikuwa tuna mashine, mwanafunzi ulikuwa ukimuuliza hiki ni kitu gani, anakuambia hajui, ila anakiona tu. Kinafanya kazi gani? Hajui. Lakini sasa hivi unakutana na mwanafunzi ambaye anajua kila kitu kwenye gari lake. Kwa maana hiyo inamfanya sasa aweze kuendesha mapema gari kwa sababu amepitia kwenye mashine. Sasa hivi tunaweza kumfundisha mwanafunzi kwa kutumia muda mfupi tu, hata wa wiki 2 anaweza kuendesha gari vizuri. Na sasa hivi naweza nikasema kwamba mwanafunzi ambaye ametoka kwenye mashine, yaani sio kufundisha tena kivile zaidi, yaani siku ya kwanza unamuelekeza, siku ya pili mnaanza kupiga story kwenye gari lako. Anaendesha gari kwa muda mfupi sana. Wacha niseme wiki 2 anaendesha kabisa kwa dereva mzuri kabisa, kwa sababu anakuwa amepitia kwenye mashine.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba wiki 2 inamtosha mwanafunzi kuweza kuwa dereva bora?
Kabisa kabisa zinamtosha, kwa sababu tuna siku kama 8 hivi ambazo tutakuwa tupo kwenye mashine kule. Kule kwenye mashine tunafanya kila kitu. Matumizi ya taa, hajaingia barabarani anatumia. Matumizi ya roundabout anafanya. Yaani kila kimoja anafanya, kunyosha steering, kutokuhama, machangamoto zote ambazo za kutumia pedo na mambo mengine anakuwa ameshafanya tayari. Kwa hiyo anakuja barabarani kuja kutafuta uzoefu wa kupishana na wetu na watu wengine au wanaotumia barabara wengine tu. Yaani hilo tu ndio ambalo anakuja kulitafuta barabarani. Naomba niseme tu kidogo, ndugu mtangazaji. Nimeshakutana na wanafunzi ambao tumewafundisha kwenye mashine, yaani akaona kwamba yani kulingana na jinsi anavyojua hana hata sababu ya kwenda barabarani eti kuliendesha gari la kwetu tena la udereva. Anatoka pale anaenda kuendesha gari lake kabisa kabisa, mpaka anarudi siku anasema, unaona mwalimu, anakuja na gari lake anaendesha, hakukanyaga kabisa barabarani. Lakini kwa ajili ya ile mashine Mmeshamsaidia tayari, mmeshampa uzoefu wa kuweza kuliendesha gari lake vizuri na anajiamini tayari. Kwa wengine naomba niseme tu kwamba wanaishia tu kwenye mashine pale. Akishamaliza tu kwenye mashine, hata hana sababu ya kwenda kwenye barabara tena. Na mimi anatoka pale anaenda kuendesha gari lake. Nina ushahidi wa kutosha na nina wanafunzi wengi tu ambao nimeshashuhudia wakifanya hivyo.
Kuna kitu nataka nijue hapo Mwalimu Sadiki, umesema ni kwamba mwanafunzi mwingine anaweza akajifunza tu kwenye mashine na asiingie barabarani, akasema kwamba mimi kwenye mashine tumejifunza basi inatosha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa muda ambao anajifunza kwenye mashine kwani mwanafunzi anajifunza kwa muda gani? Yaani kwa siku ngapi?
Asante sana. Mwanafunzi kwenye mashine ajifunza siku 8 na kwa siku ni nusu saa tu, dakika 30. Unaweza ukazichukulia kwamba ni kidogo, lakini mwanafunzi tunapokuwa tunampokea kuendesha chombo cha moto dakika 30, yani yeye mwenyewe unamuona kabisa kwamba ni sahihi, kwa sababu ukizidisha sasa zile dakika 30 unaanza kumsikia akilalamika, oh, mara miguu inauma, mara macho, yani kitu kama hicho. Yani mkao ule wa kuendesha gari lenyewe ukizidisha dakika 30 inakuwa sio rafiki tena kwa mwanafunzi. Kwa hiyo ni siku 8, lakini kwa siku ni nusu saa. Anaweza kuendesha gari vizuri kabisa, ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa The Judges Media, huyo ni Mwalimu Sadiki, ambapo nimeweza kumuuliza kitu ambacho mimi hapa najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kwamba mwanafunzi anajifunza katika mashine kwa muda wa siku 8, tena ni nusu saa, na akitoka hapo mwanafunzi mwingine anakuambia kwamba hawezi kuingia barabarani na tayari yeye ameshaweza kulifahamu kuendesha gari, na anakuambia kwamba ni yeye tayari kabisa ni dereva bora. Fikiria kwamba ndani ya siku 8 mwanafunzi anajifunza kwa nusu saa kwa siku, na anakuambia kwamba tayari anakuwa ni dereva bora. Sasa wewe unasubiri nini? Basi karibu New Vision VTC Driving School. Na kwa upande wako mmiliki, unaweza kutuambia kwamba ulifikiria nini yani mpaka ukaamua sasa kuleta hizi mashine za kisasa katika shule yako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni wape uzoefu tangu tulivyoanza. Tumeanza mafunzo ya udereva ilikuwa mwaka 2004 na mashine hizi tumezileta 2019. Kwa hiyo kwa muda wote ambao tulikuwa tunafundisha kawaida kama shule zingine wanazofanya, maana yake tulikuwa tunafundisha tu kwa utaratibu ule ule wa mwanafunzi anakuja, tunampokea, tunamwandikisha, alafu tunamfundisha ile nadharia ya kulijua gari lile analoenda kuliendesha, baadaye tunampeleka kwenye ile gari. Alafu baadaye anapokwenda wakati huo tulikuwa na viwanja, okay, angalau tulikuwa tunatumia viwanja, angalau walikuwa wanapata uzoefu wa kulijua gari, then tunampeleka wapi? Barabarani. Lakini hata hivyo bado tulikuwa tunafundisha gari moja kwa mwezi mzima. Bado pamoja kwamba tulikuwa tunatumia kiwanja, lakini bado ukimpeleka barabarani bado yule anakuwa na hofu zaidi. Lakini baadaye vile viwanja ambavyo tulikuwa tukitumia pia serikali ikavichukua wakabadilisha matumizi. Kwa hiyo kimsingi hakuna viwanja kabisa hapa mjini wala sehemu nyingine pembeni. Kwa hiyo shule nyingi wanafundisha tu moja kwa moja barabarani. Ukishamfundisha mtu kulijua gari anaenda barabarani. Kwa hiyo na sisi tukutana na hiyo changamoto tena. Sasa viwanja hatuna. Kwa hiyo sasa unamfundisha mwanafunzi, kumfundisha habari za gia wakati moja kwa moja barabarani. Sasa kinachokuja ni kwamba huyu mwanafunzi unapeleka barabarani, kwanza hajalijua lile gari lenyewe vizuri, vile vitendo vyote vya kwenye gari, kukuliwasha, kubadilisha zile gia, kuweza kubadilisha zile gia, halafu kunyosha, kukata kona, vyote vile bado hawezi kuwa amejifunza. Kwa hiyo tukakuta kwamba tunakwenda kufundishana hayo yote barabarani moja kwa moja. Huyu mwanafunzi, nikwambie mtangazaji, badala ya yeye awaze vile ile gari lonalo, ukimwambia badilisha, weka gia moja, baada fikiria akajenga kilacha weka gia moja, basi yeye anaangalia ile magari yanayokuja, hivi kweli hao wananiona? Basi mnaanza kuvutana tena pale. Kwa hiyo mnavutana, weka mmoja, yeye anafanya hivi. Sasa anajikuta mwanafunzi anasema, mwalimu na wewe una maelezo mengi. Sasa maelezo mengi ni kwa sababu yeye anaangalia yale magari yanayokuja, anafikiri, yani haamini kama wanamuona. Sasa anafikiri watamgonga afu watamuua. Sasa unakuta mnavutana. Ndipo sasa pale kwa muda mrefu mimi nikawa najiuliza, yani hapa tunafanyaje? Kwa sasa mimi binafsi zile mashine kama ningekuwa na uwezo wa kuzitengeneza, nafikiri nilikuwa na wazo wa kutengeneza. Kwa hiyo sasa kwa kuwa nilikuwa siwezi kutengeneza, lakini idea ya kutafuta mbinu mbadala kuwasaidia hawa watu ilikuwa pale pale. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naingia barabarani. Naona kabisa wanafunzi ni kama tunawaburuza, hatuwatendei haki. Kwa hiyo mwanafunzi yeye kwa sababu haelewi, Anakaa tu kwenye chombo unakwenda. Sasa ile shida yeye hata akitoka amejua hajajua chochote, yeye anaona kama ni kawaida. Lakini mimi binafsi kwa sababu ni mtaalamu naona kabisa huyu mwanafunzi hapana. Kwa hiyo sasa kwa mtindo ule ni kweli kabisa kwamba mwanafunzi ambaye anajifunza kutumia hizi mashine za kisasa, ukweli hata kama anamaliza mwezi mzima, kwa mfano gari manyo, wala hawi vizuri. Tulikuwa tufundishe, yani tufundishe vyovyote vile, tumia ujuzi wote, lakini akimaliza mwezi mmoja ni lazima apate mwezi mwingine wa kusimamiwa, anaendesha gari ndio atakaa vizuri. Lakini baada ya hapo sasa ndipo nikaanza kutafuta sasa kufanya mawasiliano na Ulaya, nyewe mnafanyaje? Tunaanza kuwasiliana na Ulaya na nini hapa na pale, wakatoa kwamba kumbe wao wanatumia system za kisasa, zipo system tayari kule Ulaya bana, kule ukienda kule au ukienda China wako kisasa zaidi. Mimi nimepata kwenda kule sasa, baada ya kuniambia nikaenda mimi nikatembelea kule, nikatembelea shule za udereva kule, nikajaribu kuangalia wanafanyaje, ndipo nikagundua kumbe wao wanatumia, wako kisasa zaidi. Mwanafunzi wanamweka kwenye system ya kisasa kwanza, anafanya mazoezi pale, na zile system za kisasa ni za kisasa kweli, kwa sababu mle ndani kuna barabara zote, muundombinu wote wa barabara, yani kama ilivyo sisi hapa, tena muundombinu wa kisasa kabisa. Ukitaka kupata mataa yako pale, zebra ziko pale, roundabout ziko pale, kila kitu kinahusu barabara ya aina yoyote hapa duniani. Kwa hiyo unakuta sasa mwanafunzi anapoendesha mle ndani atakutana na magari yote, utafanya ajali kama ajali tu. Kwa hiyo mwanafunzi sasa anapofanya ajali pale, sasa yeye anapata tu pressure ile ya kawaida. Mwingine ana sweat kabisa, lakini kinachofanyika pale sio halisi. Unagonga alafu una restart, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa huyu mwanafunzi, ndipo sasa mimi nikaenda kule. Baada ya kwenda kule nikastudy zile, nikajifunza mwenyewe kutumia ile mashine na nini, nikaona hizi zinatufaa. Basi mimi nikaona tukakubaliana tuzilete, basi tukazihamishia Tanzania. Kwa hiyo 2019, ndugu mtangazaji, ndizo mashine pale zikafika. Mwezi wa 10 mwaka huo huo 2019, ilikuwa mwezi wa 10, tukafanya uzinduzi, tukafanya sherehe kubwa kabisa kuzindua zile mashine hapo Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Baada hapo tukaanza kuzitumia. Baada ya kuzitumia pale, nikwambie tu kwamba ile gari manyo ambayo tulikuwa tunafundisha mwanafunzi anaendesha siku 20, leo anaendesha siku 6 barabarani. Kwa hiyo siku 8 anakaa kwenye ile mashine anafanya mazoezi yote. Ukishampeleka kule, yani kule anakuwa tu yani anamalizia tu. Yani kama vile unafanya yani ile final decoration. So unajua unafanya decoration ya nyumba, unafanya decoration afu then unafanya ile ya mwisho kabisa, yani unamalizia. Kwa hiyo yani ni kama vile amesha decoration imeshafanyika kule kwenye chumba, anaenda tu pale kumalizia. Mtu anakuambia yani hizo siku 6 kwanza, leo anambia hizo siku 6 kwanza ni nyingi. Yani anaona kabisa kwa nini? Na lengo la zile mashine, ndugu mtangazaji, zimetengenezwa sio mtu akimaliza pale kwetu aendeshe gari letu tena. Zimeandaliwa tu kwamba mtu akimaliza mazoezi pale ana uwezo kwenda kuendesha gari lake tu. Lakini sasa sisi tukaona kwanza pana. Kwanza miundombinu wetu sisi uko tofauti na miundombinu wa zile nchi. Wale miundombinu yao iko mizuri zaidi. Kwa hiyo barabara zetu haziko kama vile. Kwa hiyo ni vizuri bado tumpeleke kwenye magari yetu. Kwa hiyo tunayo magari mazuri tu. Akishamaliza pale kwenye ile mashine yetu siku zile 8, basi tunampeleka pale siku zingine 6 kama ni manyo. Kama anafanya magari yote mawili, manyo na auto, basi tunampa siku 12. Anafanya manyo siku 6, anakwenda auto. Baada ya hapo anaendesha tu gari kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba tu kwenye nani Christmas. Haina shida, hana haja tena kupanda daladala, kupanda basi, anapanda, anaendesha tu mwenyewe, drive na familia yake, anaenda Christmas kule Bukoba au anaenda Pasaka Arusha. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Asante sana.
Sasa umeweza kutuambia kwamba hizi mashine umeweza umezisafirisha, yani naweza kusema hivyo kwamba umeenda kuchukua nje ya nchi. Sasa kwa hapa ndani ya Tanzania ni kwamba hizi mashine hazipo au kwamba uliamua tu wewe mwenyewe kwamba nitoke nje nikwenda kuzifuata hizi mashine?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tu niseme hizi mashine hapa Tanzania hazipo, na sisi ndio wa kwanza kutumia hii mashine hapa Tanzania. Sawa, mashine zile zinatumika kwenye nchi China, nchi zote zile ambazo ukienda Uingereza, kwenda Marekani, hizi nchi ambazo zimeendelea kabisa kabisa ndio wanatumia hivi vitu. Lakini nchi zingine Afrika sijui ni wapi, nafikiri inawezekana kwa Afrika kwa sisi ni wa kwanza Tanzania. Kwa hiyo sisi tunatumia mashine hizo na kwa kweli zimerahisisha kazi. Hakuna tena muda wa mwanafunzi kutumia muda mrefu, mwezi mzima, Hata wiki moja tu, tunayo program ya wiki moja pale. Wiki moja siku 7 mtu anafanya driving pale. Kimaliza pale anaendesha gari lake. Kwa hiyo sio lazima mtu akae hata wiki mbili, wiki moja tu, siku 7. Tunampa tu muda wa kutosha pale, anafanya driving, akitoka pale dereva bora kabisa, anaweza kujihami, anaweza kufanya mambo mengine yote ya namna hiyo. Kwa hiyo kweli tuko bora. Mimi nimekubali.
Na changamoto zipi ambazo labda uliweza kukumbana nazo baada sasa ya kuleta hizo mashine katika shule yako ya udereva?
Asante sana, asante sana. Kuhusu changamoto, kwa kweli baada ya kutumia zile mashine, hakuna changamoto ambayo ni negative. Hakuna changamoto ambayo ni negative. Kimsingi, changamoto labda ni mashine zenyewe. Sasa mashine zenyewe, lakini sio kuzitumia. Changamoto ya kwanza ambayo naweza kusema ilikuwa kwanza ni kutrain staff, kutengeneza wale staff ambao watazitumia hizo. Ndio nafikiri hiyo naona ndio ilikuwa ni changamoto tu, kwa sababu ilikuwa ni lazima utengeneze staff sasa anayekaa na ile mashine, lakini pia lazima utengeneze tena staff ya kwenda barabarani. Kwa hiyo tulichokifanya kitu cha kwanza, kabla zile mashine hazijaja, kwanza tutengeneza staff ya barabarani. Tukachukua timu kubwa tukapeleka VETA kwa ajili ya mafunzo. Na tulifanya mafunzo yale ilikuwa ni 2018 mwishoni. Na kwa kweli pale VETA tulifunika, maanake mpaka wale walimu wenyewe walishangaa, maanake New Vision ilipeleka timu kubwa kuliko shule nyingine yoyote. Kwa hiyo yani wakashangaa tumetumia bajeti kubwa, lakini sisi tuko na maana kubwa kwamba tunataka kufanya mambo ya kisasa zaidi. Kwa hiyo tulipeleka timu ya kutosha, tukatengeneza vizuri kwamba mabarabarani nao wawe vizuri. Lakini pia tukatengeneza na ile timu ya zile mashine. Tukatengeneza tu wadada sasa. Tutaka ni wadada kabisa. Ukija tuna mainstructor wadada wanafanya vizuri, hata ukimwambia present hiyo mashine kwanza utashangaa, utadhani tayari yeye anatokea kiwandani kule China. Lakini kumbe wako hapa hapa tu. Tumewatengeneza na wale ambao wanafunzi wote ambao wanakuja, nyewe wanafunzi wa New Vision mnaoniangalia, mnajua na nyewe ni mashahidi kwa sababu tumeshafundisha watu wengi na ni watu wengi wametumia hizi mashine mpaka sasa hivi. Na mpaka sasa hivi kwa kweli wanafunzi wameenjoy. Tangu tumeanza kutumia, wanafunzi wanafurahia, wanapenda, wanaletana tu wenyewe. Yaani of course zile mashine ni nzuri kwa sababu kwa mtu ambaye anaanza kujifunza leo, ukitumia ile mashine na gari ni vitu viwili tofauti. Ile mashine inaonekana kama ni ngumu kwako. Yaani unapokuwa unaitumia ile mashine ni complicated kidogo. Yaani inakuwa ni ina ugumu. Anapoenda kwenye gari sasa, unakuta gari sasa ni jepesi sasa. Gia anasukuma tu, anazungusha tu. Yaani ni rahisi zaidi. Kwa hiyo naona yani ametoka mahala fulani ambapo pana pagumu, lakini amekwenda rahisi. Nafikiri hata maisha ndivyo yalivyo. Maisha unaanza na changamoto nzito, afu unaishia na raha, inapendeza. Lakini si unaanza maisha raha, afu baadaye tena hamna kitu. Inasumbua, eti si ndio mtangazaji?
Ni kweli kabisa, mtazamaji wa The Judges Media, huyo ni mmiliki wa shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School. Umeweza na sisi itakuwa umeweza kumuelewa kiufasaha zaidi. Ameweza kuelezea mashine za kisasa ambazo zinaitwa Sediro ambazo zipo katika shule yake udereva ya New Vision VTC Driving School. Ameweza kuambia kwamba mashine hizi bwana hazipo hapa Tanzania bali amezitoa nje ya nchi. Lakini vile vile umeweza kumuelewa zaidi akisema kwamba shule hii bwana inafundisha kisasa zaidi. Basi umeweza kumsikiliza mmiliki huyo udereva wa shule hiyo ya New Vision VTC Driving School. Na mada ambayo tunazungumzia siku hii ya leo ni matumizi ya mashine za kisasa katika mafunzo ya udereva hapa nchini Tanzania. Hiyo ndio mada ambayo tunazungumzia siku hii ya leo. Pale awali nilikwambia kwamba nipo na mmiliki, nipo na mwalimu, lakini vile vile nipo na mwanafunzi wa shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School ambaye huyu alijifunza katika shule hiyo, na yeye vile vile anasema kwamba alijifunza kupitia mashine hizo za Sediro ambazo mmiliki ameweza kuzungumzia, lakini vile vile hata mwalimu na yeye ameweza kuzungumzia. Yeye nitaweza kumwambia tu kwamba aliweza kuchukua muda gani kuweza kujua kuendesha gari kutumia hizo mashine sasa za kisasa ambazo zinaitwa Sediro.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nikirejea katika maneno ambayo aliongea pale mwalimu wangu ambaye alisema kuwa ndani ya siku 8 tayari unakuwa umejua jinsi ya kuliendesha gari lako. Mimi nilichukua muda wa wiki tu kujua jinsi ya kuendesha gari, kwa sababu Sediro ilinipa ujasiri mkubwa sana wa kutamani kuingia barabarani. Kwanza awali kabla sijaja katika chuo hiki tayari nilishaenda katika chuo kingine ambacho ni tofauti, sitokitaja kwa jina, lakini nilivyouliza utaratibu wa pale, nilivyoambiwa tu moja kwa moja ya kwamba unaingia barabarani, Yaani hamna hata ile ya kusema wataniandaa kule barabarani naenda kufanya nini. Nikaogopa, nikasema hapana, sitoweza. Kwa hiyo nilichofanya nikabaki kwanza nyumbani. Lakini kuna rafiki yangu alijifunza katika chuo hiki cha New Vision VTC Driving School. Siku hiyo nakumbuka akaniambia kuhusiana na hiki chuo, basi na mimi nikapata hamu ya kuja kujua hiyo SEDIRO ni kitu gani na kinafanyaje kazi na mimi kitanisaidia vipi ili niweze kuwa dereva. Kweli nikaja New Vision, wakanipokea vizuri, nikaanza mafunzo katika mashine. Kweli bwana, ile mashine ni nzuri na inasaidia sana. Japokuwa siku za mwanzoni nilikuwa napata hofu, nilikuwa napata na wasiwasi kutokana na mazingira ambayo yapo katika mashine, ndiyo mazingira yale yale ambayo unaweza ukaja kukutana nayo katika hali ambayo ni halisi. Kuna hali za mvua, zebra, yaani kila kitu. Ukikosea kitu kidogo ni ajali kama unavyokuwa barabarani. Lakini ile ilinipa hamu, ilinipa na shauku ya kuweza kufanya vizuri ili hata ninapokuja kuingia barabarani najua nakuja kufanya kitu gani. Kwa hiyo sikuchukua muda mrefu sana. Ndani ya wiki nilijua gari vizuri tu na ninaendesha gari vizuri kutokana na hizo mashine. Zimenisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa labda unaweza kutuambia kwamba hizi mashine za kisasa zina faida gani kwa mwanafunzi ambapo kwa akifika tu kwa mara ya kwanza katika shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School anaanza katika mashine alafu baadaye anaingia barabarani. Kuna faida gani ambayo mwanafunzi anakuwa anaipata?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza, faida kubwa kabisa inamtengenezea mwanafunzi kujiamini, kwa sababu kile unachokifanya katika mashine ndicho ambacho unakuja kukifanya barabarani. Tofauti ya kule yanakuwa ni tofauti ya kwamba kule unafanya kitu ambacho si hai vile unavyokuja kufanya barabarani, lakini ni kitu kile kile. Kwa hiyo unajiamini kwa sababu kule utakutana na hali ya zebra, unajua ukishafika zebra mwalimu anakuelekeza kama hiyo ni zebra, unatakiwa upunguze mwendo usimame, hayo ni mataa, unatakiwa usimame. Yaani inakupa mwongozo na kujiamini kwamba hata unapoingia barabarani ukikutana na mtu au gari unapishana nalo vipi, kwenye kona unakata vipi, kwenye zebra unatakiwa ufanye nini, kwenye mataa pia unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo unakuwa unapata hali ya kujiamini na ujasiri. Vile vile pia ina faida ya kwamba mwanafunzi unakuwa unaenda kufanya kitu ambacho tayari ushakitambua. Yaani ukiingia katika gari hamna haja tena ya kuanza mwalimu kukwambia hii ni clutch, hii ni breki, hii ni accelerator. Unaingia katika gari tayari unajua kila kitu. Hii ni gear lever, moja inapatikana wapi, mbili wapi, tatu wapi, nne wapi, kila kitu. Yaani unaingia katika gari tayari wewe ni dereva, dereva kabisa, unaenda unaendesha gari vizuri. Unajua pia na jinsi ya kutumia njia pamoja na barabara. Kwa hiyo yani unaingia sehemu ambayo tayari unajua kile kitu unachoenda kukifanya ni kitu gani. Unaenda kuendesha gari vizuri, hali za barabara utakazokutana nazo kwenye vituo upite vipi, kwenye zebra upite vipi, kwenye mataa unatakiwa ufanye nini, ukisimamishwa na polisi unatakiwa ufanye nini, kwa sababu yale ni maandalizi ambayo unapotoka kwenye mashine unakuwa tayari umeshayapata.
Mtazamaji wa The Judges Media, huyo ni mwanafunzi ambaye amejifunza udereva katika shule ya New Vision VTC Driving School. Umeweza kumuona hapo akiweza kukudadavulia kiufasaha kabisa kuhusiana na hizi mashine za kisasa ambazo zinaitwa SEDIRO, na mashine hizi bwana zinapatikana katika shule moja tu ya udereva kutoka hapa nchini Tanzania, ni New Vision VTC Driving School. Ameweza kuzungumzia yeye kabla alivyokuja New Vision VTC Driving School, alivyoweza kujifunza katika hizo mashine za SEDIRO, lakini vile vile ameweza kukupatia faida za mwanafunzi kuweza kujifunza katika mashine hizi za SEDIRO. Sasa kwako wewe mwalimu Sadiki, unaweza kutuambia kwamba kuna utofauti upi ambao upo kwako wewe mwalimu ulipokuwa unafundisha bila hizi mashine za SEDIRO na sasa hivi ambapo mashine hizi zipo katika shule yako udereva?
Asante sana ndugu mtangazaji wa The Judges Media. Utofauti naomba nianzie upande wa wakati nampokea mwanafunzi hajapitia sehemu yoyote hasa kwenye mashine na sasa hivi. Nilikuwa nampokea mwanafunzi kama awali nilivyoanza kusema kwamba nilikuwa nampokea mwanafunzi ambaye hajawahi kukanyaga kwenye gari kabisa wala kukata kwenye siti yenyewe ya udereva. Kwa kitu cha kwanza kabisa nilikuwa nampokea, alafu namuelekeza, nampa yale maelekezo ya awali Alafu baada ya hapo sasa tunadumbukia barabarani tayari. Hasa changamoto ilikuwa hivi, tunapokuwa tumeanza kutumia barabara, kumbuka yule mwanafunzi hajawahi kabisa kuendesha gari. Na yeye kabisa anajiunga na sisi akisema, "Mwalimu, mimi naomba unisaidie. Mimi sijawahi kuendesha gari kabisa. Yaani hata kukaa kwenye siti yenyewe sijawahi." Lakini kumbuka kwamba na sisi tunapokea wanafunzi wa design hiyo. Sisi tunapokea mwanafunzi ambaye ni ile nani ambaye ni hajawahi kabisa. Ndio mpango wetu na ndio kusudi letu. Sasa yule mwanafunzi kwanza unapoongea na mwalimu, kwa sababu ni mara ya kwanza hajakuzoea. Kwanza kuna oga fulani anatengeneza kwa mwalimu. Mimi ni mwalimu, yeye ni mwanafunzi. Kwa hiyo mwalimu na mwanafunzi, lazima mwanafunzi kuna jinsi fulani ambavyo mwanafunzi anapoteza ule kujiamini mbele ya mwalimu wake. Hicho ni cha kwanza. Jambo la pili, gari lenyewe, yani gari lenyewe mwanafunzi anakuwa analiogopa, yani kwamba hivi litatembea kwa ajili yangu kweli? Mimi nilitembeze? Inawezekana vipi? Kwa anakuta kama kuna yani kama haelewelewi fulani. Lakini bado kuna watumia barabara wengine. Huyu anakuletea hasa pikipiki, bodaboda, bajaji, daradara, anakuletea tu gari, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Kwa unakuta yani anaogopa, yani anakuwa kama yani akili yake inakuwa kama imehama fulani, yani haiwepo kwenye gari, anafikiria vile vitu vingine ambavyo vinaweza kumletea shida. Kwa hiyo unakuta mwalimu anakuambia haya, kanyaga clutch sasa. Kumbe yeye anaangalia bodaboda yule ambaye anataka kudumbukia kwako. Kanyaga clutch, yeye anakanyaga breki. Ukimwambia accelerator, anakanyaga. Kwa hiyo anakuwa yani ukimwangalia hata usoni, uso wake wenyewe hauna amani, hamna furaha. Kwa hiyo unakuta yani siku ya kwanza na ya pili hamna kuongea kitu chochote na hamwezi kuelewana kwa siku ya kwanza na ya pili. Yaani unakuta amehaa kabisa, yupo serious. Hata ukimuuliza jina lako nani, anaweza kataja jina la baba. Yaani anakuwa yani hayupo sawa, yani kiufupi. Hizo ndizo zilikuwa ni changamoto ambazo tulikuwa tunampokea mwanafunzi ambaye hajapitia sehemu yoyote. Hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa kweli, ndugu mtangazaji.
Sasa utofauti uko wapi baada ya kuja kwa hizi mashine katika shule yako ya udereva?
Asante sana, asante. Utofauti ni mkubwa sana. Sasa hivi nampokea mwanafunzi ambaye kwanza anajua clutch ni nini na kazi yake ni nini. Yaani mwanafunzi wa habari yako salama kwema, kwanza na amani, yani anatoka kule kwenye mashine ana furaha, anakuja kuendesha gari sasa. Anataka kuona utofauti wa ile mashine na gari lenyewe. Mambo poa, mzima mzima, yani amechangamka, uko vizuri. Ukimwambia clutch ipo wapi? Anakwambia hii hapa mwalimu. Accept hii hapa. Accept inafanya kazi gapi? Anakwambia brake hii hapa. Brake inafanya kazi mbili. Moja anakwambia kupunguza mwendo, mbili kusimama. Yaani anakuwa ana amani ya kutosha kabisa, unamuona amechangamka. Hayo ukimwambia sasa kanyaga clutch, brake, haya aliwashe gari sasa tuanze safari, unamuona anafanya, anatoka kwa ufanisi kabisa vizuri, unamwangalia usoni anafurahi. Ndo tunaondoka hivyo, si ndio? Tunaondoka. Gari linaanza safari safari safari. Unamwelekeza mambo machache sana, huku mnaongea, mna furaha, mnaanza kupiga story, gari linatembea. Kwa hiyo huo ndio utofauti, ndugu mtangazaji.
Na vile vile mwalimu, wewe kwa upande wako unakuwa unapata faida gani sasa ambapo unamfundisha mwanafunzi kutumia hizo mashine za kisasa za SEDIRO?
Asante ndugu mtangazaji wa The Zaji Media. Unajua maswali yako yananifanya mpaka natamani hata kucheka, lakini najizuia tu kucheka. Faida yangu ya kwanza kabisa, kwanza ni mazungumzo ya mimi na mwanafunzi. Yaani urafiki upo wa kutosha wa mimi na mwanafunzi. Hiyo ni faida ya kwanza. Kwa sababu mwanafunzi anakuja kufanya kile anachokijua tayari. Lakini pili, mwanafunzi anajua kabisa kwamba anapokuwa anakaribia kuhama, kuna mistari miwili, kulia na kushoto. Anapotaka kuhama anasema, mwalimu kama nahama. Yaani yeye mwenyewe kwanza anajua tayari kunyosha na kikosea yeye mwenyewe tayari mwalimu, na kama nahama yeye umeshaona yeye, yani kama mnaongea, yani sasa hamfundishani. Unaona? Kwa hiyo mimi ile inanipelekea kwanza, unapompokea mwanafunzi ambaye hajui kabisa. Kumbuka tunapogusa gari la mtu, yeye mwanafunzi anatakiwa kubadilishiwa tu gari. Yaani yeye hahusiani na kesi ya aina yoyote. Ndio maana anakuwa na leseni ya arena, anakuwa na kibali cha kujifunzia. Sasa mimi nikigusa gari la mtu, maana yake kwamba sasa hiyo ni kesi tayari. Kwanza ni kesi ya mimi na bosi wangu. Lakini bado ni kesi sasa ya kwenda kufanya matengenezo. Kwa hiyo sitafundisha tena siku hiyo, maana yake inabidi nikarekebishe tena gari limeguswa, unaona? Kwa hiyo hizo ilikuwa ni pressure ambazo zilikuwa zinatokea wakati tunapokea mwanafunzi ambaye hajui ni nini anachokifanya kwenye gari. Lakini sasa hivi hizo changamoto za kusema eti tuguse sijui gari la mtu hazipo. Kwa hiyo ni raha mstarehe. Yaani nina amani ya kutosha. Mimi naomba niseme tu kwamba wakati ule tunampokea mwanafunzi hajapitia sehemu yoyote, hajapitia kwenye mashine. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nina stress. Nampokea, yani unamuona kabisa na hama naenda kule, anataka kugusa gari la watu, hafu gari lenyewe nalofundishia na gari anataka kugusa. Ukiangalia thamani ya gari ile anataka kugusa, roho inakimbia kabisa kwa kusema sasa hapa nafanya nini mimi ili niweze kusolve hili tatizo.
Lakini sasa hivi hayo yote hayapo. Sasa hivi ni story tu kwenda mbele. Tunapiga story, fanya hivi. Sasa usiendeshe. Yani unamkuta mwanafunzi sasa hivi tunagombania kwenye speed. Mwanafunzi akishaingia tu akishajiamini, anataka kuendesha speed ambayo si rafiki tena kwa mwanafunzi. Analikimbiza gari kama kwamba yani sasa tayari ameshakuwa mzoefu tayari. Wakati ukimwangalia na siku mbili tatu yupo barabarani. Kwa nini? Amepata uzoefu kule kwenye mashine. Kwa hiyo tunaweza kugombania sasa speed. Punguza mwendo sasa, punguza mwendo, mwendo sio speed. Kweli ina maana kimbia sana mwalimu. Yani hivyo. Kwa hiyo hizo ndizo faida kwa ufupi tu. Kwa ufupi tu. Hizo ndizo faida ambazo sasa hivi ninakutana nazo mimi kwa ajili ya faida ya mashine inayoitwa Sediro.
Kwa upande wako mmiliki wa shule dereva ya New Vision VTC Driving School, unaweza ukatuambia kwamba soko lipoje sasa hivi sasa baada ya kuleta hizo mashine za kisasa katika shule yako ya udereva?
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wa The Judges Media pamoja na wale wafuatiliaji wa shule bora kabisa ya New Vision VTC Driving School. Ni kweli kwamba sasa hivi tuko kisasa zaidi, lakini pia tunatumia mtandao sana kama mnavyotuona kwenye media hii ya The Judges Media. Ya hii media sisi tunadhamini vipindi vyao na tunaweza kupata fursa ya kujitangaza. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli wanatufahamu sehemu nyingi sasa. Tanzania yote tunapata simu sehemu mbalimbali, na wengine wanatamani kuja kujifunza huku na wengine wanakuja. Wanakuja ingawa bado tuna changamoto ya hosteli, lakini tuna namna ambavyo tunaweza kuwahifadhi watu wanakutoka mikoani. Sasa hivi wana Bukoba, Karagwe, wapi, Musoma, yani kona zote za Tanzania, lakini hata nje ya nchi watu wanapiga koro kutoka Marekani, kutoka Urusi, kuna Watanzania wanaishi kule. Lakini pia tunapata wageni, tunafundisha Wachina, tunafundisha wazungu kadha wa kadha, ya wanavutiwa kuja, wanaweza kutumia mashine zetu. Na Wachina wenyewe ambao nao ni watengeneza mashine hizo, lakini wanakuja wanashangaa hii mashine umeiona wakati kwao ndo zinakotengenezwa. Kwa hiyo utashangaa. Kwa hiyo Tanzania nzima tunapata koro, wanatufahamu, wanavutiwa. Wanaona mtu anaamua kutoka Mwanza anakuja Dar es Salaam, anatoka Kagera kule anakuja Dar es Salaam, ili mradi tu ajifunze kisasa, aweze kupata mbinu za kuendesha gari kisasa. Yaani maana yake kwamba anaweza kuwa na sifa ya kuendesha gari nje ya nchi. Hivyo, kwa hiyo niseme kabisa hatuko sawa na wakati ule wa zamani. Kwa kutumia hii mashine imeweza kutangaza zaidi. Ya tunaonekana sehemu nyingi sana. Watanzania kwa kweli wanavutiwa kuja kujifunza kwetu moja moja. Nafikiri tukikamilisha hosteli tutakuwa tunaweza kupokea watu wengi sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kwa sasa hivi soko limeongezeka tofauti na pale awali, kwa sababu sasa hivi unaweza kusema kwamba unapigiwa hadi simu kutoka nje huko watu wakitaka kujiunga na shule yako ya udereva.
Ni kweli kabisa. Kweli kabisa, kweli kabisa ni kwamba kuna mabadiliko makubwa toka wakati ule na leo. Na leo ni kwamba baada ya kutumia ile mashine kweli tuko tofauti. Katika mambo mengi. Kwanza ni kweli wanatafuta watu wengi, wanatamani watu waje kujifunzia huku, watu wa Dodoma, yani mikoani tu wanataka kuja, na wanakuja mmoja mmoja, wanakuja, na nafikiri tukiwa na hosteli sasa watakuja wengi, kwa sababu wengi wanakuwa hawana sehemu za kuishi. Hawana sehemu za kuishi. Na sisi hosteli hatujakamilisha. Kukaa guest ni gharama sana. Kwa hiyo tukikamilisha hosteli watakuweza kuwa wengi, lakini sasa hivi tunakuwa tunapokea watu ambao tunaweza tukawahifadhi sisi wenyewe, wanakuwa sio wengi, lakini wanakuja, lakini pia kwa kweli hawaoni haja ya kujifunzia kule kwao. Kwa nini wajifunzie kule? Kwa nini wasije kujifunzia huko? Wanatamani tupeleke matawi kule. Tunaenda taratibu. Tutaanza na Dodoma siku zijazo, ya tuende Dodoma, lakini tunaamini nchi nzima hii huduma itafika na watu tu wakae mkao wa kula, tutawapelekea tu huduma. Kwa hiyo tuko kisasa namna hiyo.
Hongera sana kama hii huduma sasa na hii shule yako ya udereva una mpango kwamba itasambaa Tanzania nzima.
Ndio.
Kwako Karo, una ushauri upi kwa watu wote ambao wanapenda kuwa madereva bora?
Asante ndugu mtangazaji.
Mimi nina ushauri kwa wale wote ambao wanavutiwa na fani hii ya udereva, kwa sababu kuna ambao wanajifunza ili waende wakaendeshe gari zao private, na kuna ambao wanajifunza kwa ajili ya kazi. Kwa kila mtu anajifunza kwa manufaa yake, ili upate kile kilicho bora kama nilichokipata mimi. Mnakaribishwa sana New Vision VTC Driving School kwa udereva bora na mahiri zaidi. Ndani ya wiki 2 tu wewe tayari ni dereva. Dereva kabisa, unaendesha gari ukitaka za aina zote, manual na automatic au manual au automatic, ila ndani ya wiki 2 tayari wewe umeshakuwa dereva bora, na udereva huo unapatikana ndani ya New Vision VTC Driving School pekee.
Na kwa upande wako mwalimu, na vile vile una lipi la kuambia watazamaji wa The Judges Media, lakini na kwa wale wote ambao wanapenda kuwa madereva bora?
Asante sana ndugu mtangazaji. Yaani kwa kweli mimi ningekuwa na uwezo wa kumsoma mtu ambaye anafikiria tu dereva, ningekuwa nakamata naleta huku. Lakini sasa kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi kujua, hata nikipanda daladala siwezi kujua huyu ana mawazo gani. Yaani hiyo ndio ilifanya labda nisiweze kumkamata na kumleta huku. Lakini kifupi tu ni kwamba ndugu Mtanzania, kwa yoyote ambaye anafikiria, ni ile kufikiria tu kwamba na mimi najisikia kuweza kuendesha gari. Ase, hebu tuone sisi New Vision Driving School. Nasema hivyo kwa sababu yani tuko vizuri. Yaani kama huamini kama tuko vizuri, hebu njoo kwetu. Halafu jaribu kufuatilia sehemu nyingine. Utofauti huo, kabla sijaongea chochote, yani utauona mwenyewe. Mimi naomba nichukue nafasi yako kuwakaribisha wote wanaoniangalia na wanaonisikia waje New Vision Driving School tuweze kuendesha vizuri, kwa sababu sisi tunafundisha nadharia vizuri, lakini tunafundisha na matendo vizuri, yani vizuri kabisa. Tupo serious na udereva. Karibu tukuhudumie, ulipo tupo. Asante.
Na kwa upande wako mmiliki wa shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School, una wito gani sasa kwa jamii, lakini vile vile na kwa watu wote ambao wana ndoto ya kutaka kuja kuwa madereva?
Asante sana ndugu mtangazaji wa media kabisa bora kabisa ya The Judges Media. Labda nitasema tu machache kwamba New Vision, yani hata mtu wa kawaida ukiangalia unaona sasa New Vision ina malengo makubwa sana, na huu ni mwanzo tu, tutaendelea mbele. Nafikiri utaona mengi zaidi ya Sediro. Utaona mengi baadaye zaidi ya mashine hiyo. Kwa hiyo tu niwaambie, kwa kweli sisi tunafundisha kisasa kabisa kama duniani wanavyofanya. Na kwambie pia siku hizi jamani, mambo ni kidigitali. Mambo ni kidigitali kwa sababu kidigitali kinasaidia, yani system ya kidigitali inasaidia sana sana katika kuyafahamu mambo. Sasa ukiangalia sisi tuko kidigitali toka tunapofundisha ile practical yenyewe mpaka theory. Sasa hivi sisi sasa theory tumekwenda mbali zaidi kiasi kwamba yani unaweza tu kawa huko nyumbani ukatumia simu yako ukapata masomo yote yale, kama ni udereva kujihami, ajali, sijui mifumo ya gari, kila kitu tunakipata pale. Ni kwa sababu tunafundisha kidigitali. Hiyo mashine yenyewe inaweza kukufundisha vitu vingi pale. Yaani kuja kwetu tu kwenye mashine unajifunza ukaguzi na nini. Mashine inakava kila kitu. Hata kuendesha magari makubwa, kila kitu pale, udereva kujihami. Yaani wewe manake ukijifunza kwetu sisi ukaenda ukafanya ajali, manake yani wewe ndio umeamua tu kufanya ile ajali, umeamua kuwa mpuuzi, lakini mbinu zote tulikuwa tumeshakupatia. Kwa hiyo nimwalike kila mmoja yeyote, yani Tanzania nzima, Tanzania nzima. Pa kukulaza tutapambana tu, utalala. Wewe kama uko Mwanza, uko Bukoba, uko wapi, unaweza ukaja. Sitakuwezesha namna utalala vipi, lakini uje ujifunze kidigitali kama wanavyofanya Ulaya. Ndiyo maana ukienda nchi zilizoendelea, kwa mfano mimi nimepata kwenda Burundi, nikagundua sasa kwamba Burundi ni kama ni nchi ya Afrika kama Tanzania. Alafu nikaenda nchi zilizoendelea kama China, nikaangalia system zake. Ukiangalia sisi hapa hata driving yenyewe na mazingira ambayo tumekuwa tukijifunza driving kweli yana udhaifu, lakini bado yanasababisha watu wenyewe wanakuwa na tabia ambayo sio nzuri ya kujipenda na kupendana wengine. Matokeo yake ajali nyingi zinapatikana. Lakini ukienda kule kwa wenzetu, kwa sababu wamefundishwa vizuri, wamefundishwa kidigitali, kwa hiyo hata driving zao Ziko kidigitali. Maana yake ni kwamba wanaendesha katika mazingira ambayo hawezi kusababisha ajali kwa mtu mwingine wala kwa mtu kwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo wana uhakika wa kuwa madereva kwa muda mrefu na hawatarajii kufanya ajali yoyote. Lakini ni kwa nini wamejifunza kidigitali kama New Vision VTC Driving School tunavyofanya. Kwa hiyo niwaalike tu wewe Mtanzania ambaye unaweza kutuona sisi mahali popote. Tunapatikana sehemu nyingi sana. Ukiangalia kwa mfano ukiangalia kwenye YouTube tafuta The Judges Media. Ukipata tu hiyo utakuwa umepata kila kitu. Lakini ukienda Google, hebu nenda pale. Tunapatikana Google, unaandika New Vision, umetuona. Ukienda Instagram andika New Vision. Yani hivyo tu. Hivyo. Lakini tutakufundisha kidijitali, alafu tutakuwa dereva bora kabisa wa kiwango cha kimataifa. Tuko vizuri ndugu mtangazaji, kweli tunatisha. Karibu sana kwa Tanzania.
Mtazamaji wa The Judges Media, mada ambayo tulikuwa nayo leo mezani ni matumizi ya mashine za kisasa katika mafunzo ya udereva hapa nchini Tanzania. Hiyo ndio mada ambayo tumeweza kujadili siku hii ya leo. Mimi naitwa Official Ismail wa Mama, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mmiliki wa shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School, lakini vile vile nilikuwa na mwalimu ambaye anatokea shule hiyo hiyo ya udereva ya New Vision VTC Driving School, pamoja na mwanafunzi ambaye amejifunza udereva katika shule ya udereva Vision VTC Driving School. Sina la ziada, basi nikwambie tu kwamba tukutane wakati ujao, lakini cha kuambia ni kwamba New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo ina wakufunzi mahiri, lakini wanafundisha kisasa zaidi na inapatikana katika sehemu mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Na wameweza kuambia kwamba wao wanafundisha kisasa zaidi, na hata mimi ambapo nikikwambia kwamba shule hii inafundisha kisasa zaidi, basi umeweza kuthibitisha na kuona kwamba New Vision VTC Driving School ni kweli wanafundisha kisasa zaidi. Na vile vile bwana, wanapatikana katika ukurasa wao wa Instagram, unaweza kuwafollow kwa jina la New Vision VTC Driving School. Unaweza kuwatembelea hata pale Google kwa kuweza kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi ni Official Ismail wa Mama.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo SEDIRO, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.